Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa komenti za watu kwenye peji ya Team Zari zimekuwa ni nyingi sana baada ya kina Juma Lokole kuonekana wanamchamba Zari, wanasema Zari anatembea kwa waganga kutaka kumroga Diamond ili apate nafasi tena Diamond aweze kurudi kwake, lakini mganga ameshindwa kupatikana wa kumweza Diamond.
Okay.
Maimartha anasema Zari ni mwanamke pekee duniani kwa sasa hivi mwenye stress sana za kimapenzi na anamtaka Zari na anamtaka Diamond aweze kurudi kwake.
Kuliko yeyote. Nataka Diamond. Okay.
Juma Lokole anasema tena pia kwamba Zari umri wake umeenda na mbwembwe zote ambazo anazifanya, mara anasema yuko kwenye mahusiano, mara Dark Stallion, mara King Bae, hiyo yote tu ni kutaka kumrudisha nani, kumuumiza Diamond ili Diamond aweze
Diamond aweze kurudi kwake.
kurudi kwake.
Okay.
Sikiliza hapa kwa ufupi kidogo.
Kasema hakuna mwanamke mwenye stresi kwa sasa kama Zari.
Kubwa sana.
Zari ana mawazo sana.
Maimartha huyo jamani.
Zari anamwaza sana Nasibu Diamond Platnumz. Zari anaamua hata leo hii arudiane na Nasibu, na kile anachokifanya Zari anajaribu kutibu majeraha ya moyo wake.
Na Zari mpaka hivi sasa katika taswira ya wanawake wengi Afrika, mimi naweza kusema Zari hajapata mganga mzuri wa kumfanya Diamond kurudi kwake.
Kweli.
Unaamini, tunaamini.
Na kwa nini awe mganga?
No, tunaamini wanawake wengi lazima awe mganga, hakuna mwingine.
Lazima awe mganga. Wanapambana.
Kwa sababu Hamisa mwenyewe yuko vere.
Hamisa mwenyewe yuko vere.
Unaelewa vizuri kwa age ya Diamond sasa hivi, Hamisa na niliamini Zari age yake imekimbia sana.
Zari.
Yes.
Mambo ni mengi.
Kwa age ya Diamond na Zari, kwa Zari inabidi apambane kuweza kumpata.
Sasa wanaposema kwa age ya sasa hivi ya Zari na Diamond, ya Zari imekimbia sana. Kwani kipindi Diamond anakuwa na Zari, umri wa Zari ulikuwa umeganda?
Ulikuwa maana yake gap la miaka ilikuwa yani bado anaitwa ni mdada. Lakini sasa hivi 41 anaanza kuhesabika, anaanza kutoka kwenye udada, anaenda kwenda kwenye mama, bibi huko mbele yanaisha anaenda kuishia kule. Kwa hiyo kipindi kile fanya Diamond ameanza kudate naye 2010 na ngapi? 14. 14 basi miaka 7 Diamond alikuwa na miaka kama 20 na kitu, 24. Umeona? Zari alikuwa na miaka kama vile kama sio 30 na kitu, kama 30 na kujumlisha pale kama miaka 9 hivi, alikuwa na miaka kama vile 31 hivi tufanye. Miaka 31 kwa maana alikuwa bado mdogo. Kwa miaka 31 yani alikuwa bado wa kawaida sana. Japo miaka akashika na miaka 24 bana, alafu kuna date na 31 kawaida bana. Lakini sasa hivi anaanza kuona labda ni mkubwa kwa sababu anaenda miaka 41, alafu hapo bado 31. Kwa hiyo unaona hapana, hii hai sound.
Sasa hapa bwana, Team Zari hapa bwana wamekuja na kusema kwamba dada wa watu amejikalia zake kimya, ameanza kumchokonoa ili awajibu mpate silaha ya kurudi kumwataki na kusema anatukana wa Tanzania. Anasema hii hapana jamani, kama ni kiki lakini sio sawa, mkumbuke Zari ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, so lazima atakuwa karibu tu, nothing else. Anasema kwamba maskini dada wa watu kajitahidi kumake peace na Diamond kwa ajili ya happiness ya watoto wao, ila huu ndo mshahara wake. Pole sana Zari the Boss Lady, ila usiwajibu please. Hii kampeni ya kukuchokonoa ilianza toka upate ubalozi wa utalii, wamekutukana we, nasikia mpaka wametuma ile video huko wizarani. Yote hayo dada wa watu paniki tu ili awatukane then waseme hafai kuwa balozi. Anasema this is not right jamani. Alafu kama hamjui Zari ni mcha Mungu sana, hanaga hayo mauchawi yenu. Anasema toka mmeanza hizo chuki ni almost kama 7 years. Anasema hamchoki tu jamani. Anasema kwamba Juma na hao wenzako especially huyo mwanamke, ipo siku mtajuta. Mungu ni wa kwetu sote. Huyu hapa akaja akasema kwamba si unawapaga shavu na Diamond Platnumz kuwa bila Zari Diamond atoboi. Sasa wacha ukione. Nakwambiaga mpaishe Zari vyovyote, lakini usimuingize kwenye ile familia, wacha mkione. Anasema tumpigie promo tu Kiba na Konde kule, zarau na vichambo ndio maisha yao.
Diamond akana kazi. Wanafanya wengine wakina kwani Maimartha na Kamanda labda Juma Lokole. Lakini wale wengine sio familia ile. Sio familia ya Mama Dangote. Sema tu ni watu wanapenda sana kuyakuza maswala.
Sasa huyu hapa anasema kwamba si tunakukatazaga usitoe promo kwamba yo Diamond bila Zari atoboi, kwa hiyo acheni wawe pamoja.
Kwamba Diamond bila Zari.
Anasema wewe mpromote Zari lakini usimweke kwenye ile familia.
Kwenye ile familia bora tubaki tu kwa Kiba na Konde Boy.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa umeongea point. Mimi sina muda na hao na hiyo familia. Wakiona Zari yupo na furaha wanaanza kumchokonoa. Huyu hapa akaja akasema oh my lord. Huyu mwingine anasema kwamba akitoa neno moja tu wanaharisha mji mzima. Mimi nampenda mpaka basi Zari the Boss Lady. Huyu mwingine anasema kwamba alafu huyu dada ni mzee kumshinda Zari, mbona asituchoshe hapa. Huyu mwingine anasema exactly kabisa, yani umri wa huyu mdada ni mkubwa kuliko Zari. Kwa sababu kwamba bila kumtaja Zari unafikiri watoto boa? Kwa sababu kwamba wanazidi sasa hata kama wanatafuta maisha. Kwa sababu kwamba mimi huwa siwafuatiliagi sababu hawana point. Mwingine anasema kwamba this is too much jamani. Kwa sababu kwamba Mungu wetu sote kubwa lijalo kwa Juma na yote ni wivu tu. Anatamani Diamond ampende yeye lakini Diamond hapendi. Kwa sababu kwamba kweli Zari ndo kiki yao du. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Zari must put an end to this madness. Enough is enough. Kwa sababu kwamba uliingia moyoni mwake ukaona anamuwaza Mondi. Mbona mnapenda kusema watu jamani? Kwa sababu kwamba hapo ni Diamond anawapa story za mama watoto wake wote hao. Kwamba Diamond ndo anatoa za mama watoto wake.
Anawapa story Kwa maana yake Diamond
unajua Zari ananipenda sana.
Anaambiwa kina Juma Lokole anapata content.
Anapata content.
Jamani, leo mnamsingizia tu kijana watu mtandale. Diamond kwanza hata kina Juma Lokole anamuogopa bosi wake. Yaani Juma Lokole ukimwona hivi anaongea, lakini kwa Diamond akikutana naye na anapoa, anakuwa mstaarabu. Kwa hiyo sidhani kwanza kama mezani ukaanza kuongea eti unajua Tanasha alikuwaga hivi na hivi, unajua Tanasha alikuwa hiki na hiki. Hapana.
Huyu anasema kwamba ukute hata hamuwazi wala hampendi tena yeye Mondi, itakuwa bado anampenda Zari, ndio maana huwa anamuongelea sana kwa mabaya.
Kwa Diamond ashaongea sehemu yote kwa kibaya kwa kuhusiana na Zari the Boss Lady.
Yani, anamsifiaga sana.
Unajua Juma Anamsifiaga sana na anasema kwamba anajivunia sana kuzaa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo maana yake hata Zari mwenyewe mimi naamini huwa hata maneno ya watu huwaga asikilizi Zari, kwa sababu yeye anajua sasa mimi Baba T ananipenda, ananisamini. Hawa kina Juma Lokole wanafanya hivyo kupata chochote. Hicho ni kipindi, wanashindwa kutofautisha. Hicho ni kipindi cha Juma Lokole na wenzake. Kwa hiyo wanafanya vile kuweza kupush kufanya kazi uweze kupata chochote, na sio kwamba Juma Diamond ati anawatuma afanye niki niki niki, na kwa sio ukweli.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hapo wamenikera sana, wameingia rohoni kwake, wakajua nawaza nini. Umeingia saa kwamba hapo sasa jamani, kwa sababu kwamba wananikera mno basi tu, kwa sababu kwamba wasimuumize kichwa bwana, sio wabunifu. Anasema baada wabuni vitu vya msingi wao ni Zari tuna Mondi, wakati wanajua kabisa hao tayari ni wazazi na haiwezi kubadilika. Sema elimu ndo tatizo, sio wabunifu, hicho kipindi chao. Kwa sababu kwamba when you love someone you protect them at all cost. Hakuna heshima wala mapenzi. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.